Kumwambia Ahmed Ally anaongoza ligi sasa hivi mtani wako.
Mimi namwambia kwamba nimempamba mke wangu inavyotakiwa, nimempamba mke wangu inavyotakiwa, tuvuke mwaka akiwa msafi, tuvuke mwaka akiwa mwanamke kwanza, alafu mwanaume anafuata.
Mke wako ni nani? Basi sijakuelewa.
Mke wangu ni huyu aliyepo mbele.
Nani?
Wewe hujamjua Kolo? Kolo ndo mke wangu, umenielewa? Kolo ni mke wangu, na ninachomshukuru ananisikiliza. Nimemwambia na naomba niseme hapa, naomba kama mnanisikia mnipeleke clip. Yule mbana pua hivi Ahmed Ally, naomba ambia wachezaji wako kwamba nitunzia hiyo bikra, alitunzia hiyo bikra mpaka mwezi wa tatu tunapokutana naye niweze kuila mwenyewe.
Nani mbona
Siwezi kula kibudu, siwezi kula kiporo. Naomba yeyote utakayekutana naye piga hata moja moja, piga hata mbili mbili.
wanasema nyewe mnaingiza mkono mechi zao.
Sikiliza, mimi nasema hivi, kama yeye anakuwa na wivu kiasi hicho, hebu apunguze wivu. Mimi ni mume wake tu, nitakutana naye popote atakapoenda, nipo naye, namuombea asipate madhara mpaka tutakapokutana naye, nimalizane naye mwenyewe. Namuomba Ahmed Ally, popote ulipo, waambie watoto wako tunakuomba usitoe hiyo bika mpaka tukutane tena, nimalize mwenyewe. Siwezi kula mwanamke.
Mwenyewe Ahmed anakutaka leo kesho.
Hata angeniamsha kesho saa 6 usiku nipo naye tayari. Hata angeniamsha saa 6 usiku niko tayari kukutana naye. Naomba kama mnanisikia, Ahmed Ally popote ulipo, Ahmed Ally popote ulipo, naomba cheza mchezo wako vyovyote, tunze hiyo bikra mpaka mwakani 2025 nimalize mwenyewe, nifungue bikra hiyo. Cheza michezo yako yote, shinda moja moja, shinda mbili, shinda tano, sawa, niko tayari kusupport, lakini unapofika kwangu naomba nimalize bikra yangu, naomba nimalize bikra yangu.
Wanasema hao ni maneno, hata kwenye kanga yapo.
Sawa, mimi nasema ataongea. Mwanamke ameumbiwa maneno, mwacha aongee, ila mume wake nasema hivi, kama ananisikia mume wake aendelee kufanya hivi hivi kila anachokifanya. Tulimwambia mwaka huu usipoteze, usipoteze, ukichafua mimi mume wako nina dharau, nina kinyaa, sitajisikia furaha. Kwa nini nila kipolo wakati mke wangu upo?
Ikitokea umefungwa na Simba Sports,
Nani amfunge? Nani amemfunga? Amfunge? Mimi ni mume wake, nikimwambia oya, leo tunaenda hotelini sawa, twende guest sawa, twende leo tukakutane sijui Samia wazi, popote ninapotaka. Cha msingi nahitaji mke wangu popote atanitimizia.
wana Simba nakutazama mashabiki.
Wanisikie popote, kama ananisikia na wananiona, najua Tanzania nzima, ulimwenguni kote watasikia. Naomba Ahmed Ally, narudia tena, na hiyo timu yako hiyo, naomba usifungwe mpaka tutakapokutana mimi na wewe, niweze kufanya maajabu yangu tena tena, si chini ya goli 7, nionyeshe kwamba mimi ni mwanaume niliyokamilika.
Shukrani sana.
Asante. Sasa kwa kuto kujua kufuatilia mpira ndio maana hawajui matukio kama hayo. Penalty ya Dodoma aliyochezewa Bwana Dube, mwana mfalme Mpumelelo yule ni hatari. Ni hatari, ana akili yule mtoto. Ana akili. Wewe muogope kwanza. Game ngapi? 3. Game goli ngapi? Kuna penalty amepata. Amepiga. Na ndio maana alipopata ile penalty tukamwambia mwachie MVP aliyepita apige.
Tuanzie hapa.
Sawa.
Leo mna mchezo dhidi ya Fountain Gate kumaliza duru la kwanza hili kwa Young Africans. Naona mlitamba sana mkasema kabla mwaka hujapinduka sisi tunasema tuongoze kundi, lakini imebadilika. Simba Sports watani wenu wa jadi mpaka sasa hivi wapo kileleni, wanapoteza 40, nyinyi mnapoteza 36. Leo mna mchezo dhidi ya Fountain Gate na Fountain Gate wakitamba kabisa, wakisema ile kauli yenu hayaogopeshi kabisa. Gusa achia weka pale, kauli yao imekuwa washaizoea. Wao wanasema ushindi wapate.
Niwape pole kwa kauli kama hizo.
Najua mashabiki wetu wa Yanga tunaojua mpira, poleni kwa kauli yani ni kauli ambayo imekosa nidhamu. Sawa, ila tunamwambia msemaji wake na yule mchezaji wake anayetaka kuchukua kitengo chake. Sawa?
Mtenje Rubano.
Mtende sio mtenje. Mtende.
Anaitwa Mtenje.
Mtende. Yule ni mtende.
Mtenje Rubano.
Mtende.
Kwa nini Mtende?
Umenielewa? Ule ni mtende ambao umetupwa kila sehemu. Ulikuwa hapo Coastal kule, wakasema bwana nenda na bahari.
Dodoma Jiji kateka.
Ukaenda Dodoma, wakasema huku tuna zabibu, wewe nenda huko. Bahati mbaya ametua sehemu yenye jangwa, kaacha kucheza mpira kawa msemaji. Umenielewa? Ule ni mtende, naomba ueleweke, ule ni mtende. Sasa namwambia hivi, leo huo mtende utazungukwa na watu saba. Kauli yangu ya kishujaa sana, utazungukwa na watu saba. Najua mwandishi hujanielewa,
Yeye anasema hivi, akiwa katikati mwa uwanja haiwezi anaweza akawachanganya wachezaji wa kina Aucho, sio kina Mzinze, sio kina nani, yeye mwenyewe anajiweza pale katikati. Ushindi muhimu kwao leo.
ndio maana nimemwambia huo mtende utazungukwa na watu saba, kwa maana ya goli saba, ili ushuhudie sasa maajabu kwamba nilichokuwa nakiongea nilikuwa mzima au nilikuwa kidogo nimeshtua mambo fulani kichwani. Namwambia leo anakula goli saba, lakini kwenye nafasi ya kiungo anayocheza, kwenye nafasi ya kiungo anayocheza hana professional kwanza ya kumzidi hata Mdathir. Leo pale hata sijui nimwambie, nimwombe kocha, sumemuona Kibwana Shomari amezoea kuhama, anaweza akacheza namba 3 akacheza namba 4. Leo naomba nimchezeshe katikati, acheze kama kiungo, halafu tuone huo mtende, huo mtende una uzito gani?
Ikitokea mmefungwa leo,
Nani afungwe? Mimi naweka ahadi, naweka ahadi, sio ya kufungwa tu. Mimi nisipompiga goli saba, nisipompiga goli saba, huyu Fountain Gate, huyu Fountain Gate nisipompiga goli saba, naomba njooni Kariakoo kwenye duka langu mchukue simu zote muondoke nazo.
wanakufahamu kwa jina gani?
Uchebe Yanga, niko Kariakoo, niko Kariakoo. Nikipiga leo, yani nisipopiga goli saba, njoo dukani kwangu nakabidhi simu zote, nendeni nazo, nendeni nazo dukani kwangu, waende wakatumie kuanzia Mtende, msemaji wao, wasemaji wa Makolo, Makolo wenyewe wakazitumie.